Alipiga nzuri Allan Okello, lakini Ndibu Mukadi akaenda kukamata ule mpira. Peter Shalulile jezi imeloa jasho. Kafanya nini ndani ya uwanja? Mechi bado inaendelea tena huko. Haya, Bola Manu Mali yuko nao Zemanga Soze anakata mpira kwa uzuri sana kwake Bola, anakwenda mpira Bola anakwenda na mpira, anateleza na mwacho mpira anakwenda nje, anakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Les Aigles du Congo. Anakwenda kurusha mpira ni Saleh Mansen, anakwenda kurusha mpira Saleh. Wanasema boli litembea, unatabariza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya. 1 2 3 sasa. Talasa anakwenda mpira, Talasa anabambatiza mpira anakwenda nje. Inakuwa ni kona wanaipata Les Aigles du Congo. Kule jukwani benchi la kule jukwani viongozi wa Young Africans wakiongozwa na Karibu Saidi Mohamed, rais wa Young Africans Engineer Hersi, kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi kashika kabisa kitabu na peni, anaisha mara tena kuregezwa cross juu tena kwa nafasi kwa upande wa Les Aigles du Congo, unaguswa na mpira unaachwa na kwenda nje. Mungu akupe nini? Alishindwa yeye mwenyewe kuweza kumalizia. Mboko Aitoni. Inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa wananchi Young Africans. Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari anakwenda na mpira Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto anagonga mpira juu juu kabisa, anatabariza kwa Kotosi na Shindani Gabriel. Mali inazunguka tena, haya Peter anapenda Shalulile, anapenda Shalulile, anakwenda Shalulile, Peter Shalulile, Shalulile anawekwa chini, mwamuzi asema nini? Penalty, anafunika. Refa kaeka tuta. Wanapata mkwaju wa penalty Young Africans. Shashaman amefanyiwa madhambi. Wachezaji wa Les Aigles du Congo wanamvaa mwamuzi Francis, wanaambia vipi, ulipigwa ule mpira mzuri. Shashaman Peter Shalulile mpira wake wa kwanza alisogea, refa kafunika tuta. Ni clear penalty, ni clear penalty. Mwamuzi amefurika tuta. Mwamuzi amefurika tuta, wanapata penalty Young Africans. Alifanyiwa madhambi Shashaman Peter Shalulile na kadi ya manjano inatolewa. Anaambiwa Shalulile, tukupe mpira upige, anasema hiki kikombe cha dhama hiki nitoleeni. Kadi zinatembea kweli kweli. Refa anagawa kadi kama njugu. Mlinda mlango Les Aigles du Congo Bwana Ndibu Mukadi anaambia refa umetunyonga. Anaambia kama ningewanyonga sasa hizi ungekuwa ushaenda kuwekwa kaburini huko. Anakwenda kupiga penalty ni Shashaman Peter Shalulile, a man from Namibia. Sikiliza penalty hiyo ya Shashaman Peter Shalulile. Mwamuzi anaambia kazi ni kwenu wananchi Young Africans. 1 2 3 Peter Shalulile! Hii nayo iko benki. Hili goli liko benki, linasubiria matumizi tu tarehe 12. Shashaman, a man from Namibia, Peter Shalulile aliitengeneza yeye, aliizalisha yeye na ameitumia yeye. Moja kati ya penalti za ufundi sana inapigwa hapa na inashuhudiwa katika ardhi ya Tanzania. Shashaman anaambia njoni tunesi wote, hii iko benki. Anawauliza kwamba hii iko benki ama tatizo ni kifusi, lakini anasema hapana, tatizo wananchi wanataka furaha. Young Africans 1, Les Aigles du Congo 0.